African Princess Nandy ameamua kujibu mapigo. Nandy ameamua kujibu mashambulizi. Ameweza kutuonyesha kwamba yo guys, mi sio mtu wa mchezo mchezo kama labda mnavyonichukulia ama mnavyonitazama. Nandy bwana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story ameweza kutupostia simu tatu zikiwa tena zote ni za aina moja. Sasa hatuelewi hizi ni iPhone 13 Pro au ni iPhone 14 Pro. Tunafahamu kwamba kuna simu mpya ambayo imeweza kuingia sasa hivi kutoka katika kampuni ya iPhone ambayo inaitwa iPhone 14 Pro. Sasa ukiwa na hii simu bwana, lazima utakuwa ni mtu mwenye wadhifa na mtu mwenye mtonyo, kwa sababu hii simu bwana inauzwa gharama kubwa sana. Na Nandy tuliona the first one aliweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram, akatujuza kwamba guys, mume wangu Billnass ameamua kumzawadia mfanyakazi wa ndani ambaye ni dada anayetusaidia kazi hapa nyumbani simu ya iPhone 14 kwa ajili tu ya kumtumia picha za mtoto wake, na pindi anapohitaji kuongea naye video call, basi amtazame vizuri kabisa, yani amtazame vyedi zaidi, amuone ile clear, yani hata kama labda kuna mbu zitakuwa zimemng'ata mtoto kwenye uso, basi Billnass aweze kufahamu na aulize, jamani hapa kunani, mbona mtoto amekuwa na kovu? Kwa hiyo dada wa kazi alipatiwa hiyo simu na kazi yake ilikuwa ni hiyo tu. Sasa leo Nandy ameamua kutujuza kwamba guys bwana, mimi ni bosi, nikisema CEO na maanisha na ninavyojiita the African Princess, basi tambueni kwamba mimi ni princess kweli, na hizi ndio mzigo mpya ambao hivi sasa mimi ninatumia. Nandy ametuonesha simu aina tatu. Sasa sijafahamu ni iPhone 14 au ni iPhone 13, ila kwa jinsi ninavyozitazama hizi zitakuwa tu ni iPhone 14 Pro kwa sababu ni simu mpya, na hata ukiziangalia shape yake na muonekano wake unaweza kuona kabisa yeah, hii ni ile iPhone mpya ambayo watu wengi wanatamani kuwa nayo hivi sasa hapa town. Kwa hiyo Nandy bwana ametuonesha anazimiliki hizi simu zote iPhone 14 tatu kwa wakati mmoja. Una lipi la kuzungumza? Una lipi la kutuambia? Na hii ni video ambayo Nandy aliweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini hakuandika chochote na hakusema kwamba ni anazimiliki, ila sisi wanazengo tu tumeamua kuunganisha dot na kusema kwamba huenda zikawa ni zake mwenyewe, au sio bana? Au tu atakuwa na promote biashara kwa namna moja ama nyingine, I don't know, ila yote yanawezekana. Wewe una lipi la kuniambia? Unahisi ni za kwake yeye Nandy au tu ameamua kutetemesha kidogo Instagram kwa namna moja ama nyingine? Drop your comment kule YouTube, ila usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunajulikana kama Bona TV. VVP sana King of Voice, ni Tavida Mswahili, siku hizi naitwa Mwanasheria huko kitani, inakuwa via design. Good day.